Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kwa heshima na leo umeenda kusema ngoja nikapambane hapa na ndugu yangu, na nakumbuka mara ya mwisho kwenye face off ulisema mimi hapa akinipiga huyu jamaa nampa hela yangu. Je, hela yake utampa au sio? Si alisema hivyo?
Alisema Alisema nikimaliza raundi hela yake asipewe nipewe mimi.
Alisemaje?
Kwa hiyo nikaa namsubiri hapa blaza anipe hela yangu aloniahidi. Kwa sababu ni blaza yangu.
Una deni bwana Doto.
Ushindi kapewa lakini sio kama nilivyotaka, au sio? Lakini sasa huyu mdogo wangu yani hapa anasemaje, ndo kauchokoza moto, au sio?
Huku tunaangalia kule.
Ina maana hapa naomba revenge kwa sababu nilikuwa namtesti kama yuko vizuri.
Lakini hela watu bwana.
Hela watu no, hawezi kupewa kwa sababu kapewa ushindi, au sio? Lakini sasa namwambiaje ajiandae, mimi naomba revenge kwa sababu mdogo wangu.
Naomba revenge. Basi sawa, mimi nashukuru bwana, tutakutana baadaye au sio? Ngoja nimalizane na brother hapa. Leo mchezo kwako ulikuwaje? Maana mtu uliopigana naye naweza kusema kwamba ni chipkizi, ila wewe una rekodi kubwa sana kwenye box, ushapambana mapambano mengi kama takriban 21 huko.
Yeah.
Lakini leo Legend umepoteza mchezo. Ni kweli kama unavyosema kapewa, au labda ni mahesabu tu hayajaenda vile ulivyokuwa umeyapiga hayo mahesabu yako?
Kweli ni kweli kapewa ushindi, lakini mimi mahesabu yangu yalikuwa tofauti na mafikirio yangu, kwa sababu mimi nilitegemea kwamba nitampiga mapema, lakini sasa leo asubuhi wakati naamka niliamka tofauti, lakini nikasema kwamba lazima nije niwakilishe kwa sababu nisha saini game ya watu.
Ushakula ile lazima ukailipe.
Yeah, siwezi kusema kuacha kuja. Nikiacha kuja angeona nimemkimbia. Lakini sasa nasemaje? Tuta revenge afu utaona kazi nitayompa kwa sababu
Ila ahadi ni deni.
Ya, ahadi ni deni, lakini sometimes unajua maneno.
Bwana champion.